Hiyo. Kwingineko ni kwamba chama cha kitaifa cha wauguzi nchini KNUN kimetangaza mgomo wa kitaifa kuanzia tarehe 19 kikitaja malalamishi ambayo hayajatatuliwa kuhusu kandarasi za wafanyakazi wa UHC, ubaguzi na ukosefu wa kuajiriwa kwa masharti ya kudumu licha ya wito wa kufanyika kwa mazungumzo na Wizara ya Afya. Muungano huo unasisitiza mgomo huo utaendelea hadi matakwa yao yatakapotimizwa.
Muungano wa wauguzi umesisitiza uamuzi wake wa kuendelea na mgomo wao uliotarajiwa kuanza Januari tarehe 19 licha ya mwaliko kutoka kwa Wizara ya Afya kwa mazungumzo yanayolenga kuepusha hatua ya mgomo.
Despite the signing of the 2017 Return to Work formula at the national level, most counties have failed to implement the national Return to Work formula as it was signed. This failure has perpetuated inequities in pay, benefits, and working conditions for the nurses working in counties.
Katibu mkuu wa muungano wa KNUN Seth Panyako amebaini kuwa malalamiko ya wauguzi hasa wale walio chini ya mpango wa UHC bado hayajatatuliwa na kwamba yanahitaji kuchukuliwa hatua za haraka.
They have discriminated against nurse anesthetists. That nurse anesthetists cannot be allowed to do pre-authorization. They cannot, if they have to continue practicing as nurse anesthetists, they are being forced to work under doctors.
Ingawa baadhi ya kaunti zimesuluhisha masuala mashinani na kuahirisha mgomo wao, wauguzi walioko chini ya mpango wa UHC na wauguzi wa ganzi wamethibitisha kuwa wataendelea na hatua ya mgomo. Wafanyakazi hawa wamekuwa katika mpango wa kandarasi kwa miaka 5 bila kubadilishwa kwa masharti ya kudumu na ya pensheni, hali ambayo wanaitaja kuwa ni dhulma.
The strike that will begin on 19th is strictly for two classes of nurses. One is UHC staff. They are the ones who are going on strike from 19th of January. Two, nurses, nurse anesthetists. They are also going on strike.
As UHCs, we join our seniors and we will be downing our tools come 19th of this month, because we have been on this contract for more than 5 years. We did our first 3 years, we were not paid gratuity, we were added 1 year and we were supposed to be converted. That did not happen.
Muungano umeishutumu Wizara ya Afya kwa madai ya kushikilia fedha ya wafanyakazi wa UHC ndani ya Afya House.
So we are saying this Afya House must be cleaned. We cannot allow a doctor to head nurses. We cannot allow a doctor to be the head of HR. We cannot even allow a doctor to be the head of public health. Kwani hao watu tunapeleka kusoma public health wanaenda wapi? Enough is enough. Afya House is the genesis for these problems. Money for UHC, I have information, it is in Afya House.
Mgomo huo unatarajiwa kutatiza huduma za afya kote nchini. Orodha ya kina ya kaunti zitakazoshiriki katika mgomo itatolewa hapo kesho. Ann Odida, TV47.
Mbali.